Na mimi nilisema kutoa His Excellency William Ruto sio rahisi. Kutoa Ruto kwa kiti sio rahisi. Ya kwamba zile kazi Ruto anafanya, ndugu zangu, ni ngumu na inaonekana kama mtu ambaye mnategemea amewadanganya milima ni lock. Ndiye anasema kutoa Ruto si kama kuenda kwa msitu kuangalia wanyama. My friend, the son of nobody is working. Ruto inafanya kazi, ndugu zangu. Huwezi compare Ruto na Uhuru Kenyatta, huwezi. Usiku na mchana. Enda saa hii Busia, Siaya. Kuna bridge imesumbua watu hapo sana sana, ambayo inaunganisha hizo kaunti zote mbili. Ukitoka Bondo ukienda Budalangi, hiyo bridge imesumbua watu sana. Leo hii ukienda construction inaendelea. Kwa sababu nani? The son of nobody, William Ruto.
Kabisa.
Kutoa Ruto, ndugu zangu, ni ngumu.
Kukata miti na panga.
Kujeni two term, two term is real. Kujeni two term, tutafunga milango ndugu zangu.
Tunaelekea. Niko na kifungu.
Mimi ni kama Nuhu. Mimi ndio Noa. Na anaambia kwamba njooni mapema ndugu zangu.
Kabisa.
Nikifunga mlango hamtaingia na mtapelekwa na maji.
Sisi ndio nao hapa.
Term ni mbili ndugu zangu. Huyu jamaa Musa Kuku, huyu William Ruto wetu ambaye hajulikani siasa zake, ni noma sana huyu jamaa.
Kabisa.
Huyu jamaa alisema kwamba sipangwingi, hakupangwa na Uhuru, akaingia ndani. Sasa sisi ndio tunamiliki kila kitu.
Sasa nani atampanga hapa?
What do you expect? Ati sasa tukae tu tuchukue power tuwapee.
Nani atapanga hapo sasa?
Ati umetushinda term moja.
Gachagua ameshakimbia.
But haiwezekani ndugu zangu, hii haiwezekani.
Oh.
Hii haiwezekani. Jambo langu ya mwisho ambayo nataka kumalizia, na ningependa kuomba Gachagua sana kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua, mambo ya kupea wanajeshi idhini ama kurenew contract kule Batuk, kule kaunti ya Laikipia, ndugu zangu, lazima tuzungumze ukweli ya mambo. Tuache siasa ya fitina.
Hey.
Wale jamaa walinajisi madada zetu, wale jamaa waliua watoto wetu.
Kabisa.
His Excellency William Ruto anaweka mikakati, anaweka sheria ili wanapofanya kazi wasije wakanajisi wanawake zetu, wasije wakaua Wakenya, wasije wakatudhulumu.
Ehe. Hey. Hey.
William Ruto sio Uhuru Kenyatta, William Ruto sio Kibaki. Then unaambiwa ati William Ruto na kina Nelson Koech walitisha ongo ya zaidi bilioni 5. Toa kwa mdomo yako jina ya Mheshimiwa Nelson Koech
Kabisa.
kwa mdomo yako. Lazima tuzungumze kweli. Wakati tunanajisiwa watoto wetu, Gachagua ako hapi. Wakati Wakenya wanauliwa na wanajeshi wa Uingereza, asungumuzi. Wakati Mheshimiwa William Ruto na kina Nelson Koech wanaweka sheria jinsi watafanya kazi Kenya, Gachagua anaanza kuweka mdomo, oh, Nelson Koech, sijui kamati ya usalama bungeni walitisha bilioni 3 ili wasijui wa renew contract.
Ona mdomo yake.
My friend Gachagua, nyinyi kama viongozi wa Kikuyu, wewe Mkikuyu Gachagua na Mkikuyu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mkikuyu marehemu Kibaki, kwa nini wakati hawa wazungu walikuwa wananajisi wa Kikuyu wenzenu hawakuwa mnalalamika?
Kabisa, nyisgi.
William Ruto akitengeneza sheria mnalalamika kwa sababu mumezoea kunyonya damu ya Wakikuyu wenzenu.
Ehe.
Mumezoea kukula damu ya Wakikuyu. Uhuru Kenyatta alikuwa yule mwanamke hajaipata haki yake hadi leo. Lakini William Ruto anataka kuweka sawa ya kwamba wanajeshi wa Uingereza hawana mamlaka wa kudhulumu wa Kenya kwa sababu wao ni wazungu.
Hey.
Ruto ametengeneza, mnaanza kulalamika. Mimi ningependa kusema ya kwamba lazima tuheshimu Mkenya wetu. Lazima tuheshimu nchi yetu. Mkenya yoyote lazima pewe haki na lindwe na katiba. So Gachagua, koma kutaja Mheshimiwa Nelson Koech kwa mdomo yako.
Na ukome mdomo hiyo.
Koma kabisa. Nelson Koech sio rika yako. Tunapigania wananchi wa Kenya wasije wakadhulumika na wazungu, wasije wakadhulumika na hao wanajeshi. Lazima tuzingatie usalama ya Wakenya. Asante sana, Mungu abariki.
Kabisa.